Huyu dada anaitwa Adenike, sisi tutamwita Nike tu. Anaishi na boyfriend wake, lakini mchizi ni mvivu vibaya mno aisee, na wala hana hata kazi yoyote. Mchizi anaitwa Tobi. Sasa Nike akawa anamwamsha mshikaji wake, lakini jamaa ndo kwanza linakoroma kichizi yani. Kisha akarudi akalitandika na viatu vyake pale, ndo mchizi anaamka hivi. Nike akasema, wewe ukoje? Watu wengine wameshaamka huko washaenda kupambana huko, lakini wewe bado umelala mpaka saa hizi. Sasa Nike alikuwa anaongea mno. Kwa hiyo mchizi naye akapanda juu mzee, sumu ikajaa pale. Akasema, kwa nini lakini unanisema kila siku? Au kwa sababu sijapata kazi, si ndio? Ungeanza kutafuta angalau ukawa na juhudi kidogo. Fanya chochote tu, hata fundi viatu, fundi gereji, hata kama wewe unakusanya kodi, mimi ni sawa tu. Pambania maisha yako hata kama ukiwa kondakta. Nike akalalamika sana pale ise. Mimi niwe kondakta, fundi viatu. Na sikulaumu wewe. Au ni kwa sababu vile sikwambii jinsi ambavyo nafuatilia, si ndio? Au unaniona mimi sina juhudi yoyote? Haya sawa. Mchizi akaamka pale kisha akamwambia kwamba unafikiri siwezi kulala hapa? Ngoja nikatafute sehemu ya kulala. Mchizi akaondoka. Nike akabaki analalamika mwenyewe tu. Maisha yake mwenyewe anamchanganya kinyama ise. Kisha naye akatoka. Huyu Nike anafanya kazi za ndani kwenye huu mjengo hapa. Huyu mtoto anaitwa Gift. Alikuwa anasikiliza kelele za wazazi wake wakigombana huko ndani mzee. Yaani ni makelele kishenzi ise. Mara Nike naye akaingia. Yule dogo akamwambia, Auntie Nike, unawasikia wanavyogombana eh? Wameanza kupigana tangu usiku. Yaani wamekesha wanagombana tu. Nike ikabidi amtulize Gift ise, kisha akampeleka ndani ili wajiandae kwenda shule. Baadaye kidogo Nike akawa analetea chakula mabosi wake hapa. Mchizi anaitwa Charles. Huyu mwanamke wake anaitwa Ruth. Akasema, subiri kwanza. Kwa nini umempatia chakula kabla yangu? Binti akasema, vyakula vyenu ni tofauti kidogo eh. Kwa hiyo sasa chakula chake kilikuwa ni rahisi kuandaa, kwa hiyo ikabidi nimletee kwanza. Mchizi naye akumuelewa mke wake ise. Kwanza jina lako unaitwa nani vile? Jina lenyewe la kijijini unaitwa nani? Nike alichoka sana ise. Mchizi alivyojaribu kuingilia kati, mke akapandisha mapepo yake mzee. Sikuwa naongea na wewe sawa? Kisha akamrudia Nike. Ninavyoona kwako siku za kazi yako hapa zinahesabika tu. Kumbuka maneno yangu. Kisha akamwambia aondoke. Binti akaondoka bana. Hivi mimi naweza kufanya kazi kwenye hii nyumba kweli? Nike akarudi mpaka nyumbani. Wakiwa wanapata chakula hapa na boyfriend wake, akamwambia mchizi wake kuwa mimi nataka niache kazi pale. Tobi akasema, unasemaje? Ninaacha kazi. Tobi akambembeleza pale Nike. Kwa nini unaongea maneno kama hayo eh? Usiongee tena hivyo sawa? Tafadhali naomba usiongee tena. Nike akasema ile sehemu sio nzuri kwa afya yangu ya akili. Ile sehemu ni kama jehanamu kabisa. Nafanya kazi kama motoni vile eh? Mimi siwezi. Mchizi akasema, sikia, nakuomba tafadhali eh? Hata kuwe na shida gani? Jikaze tu, jikaze kidogo. Hautofanya kazi pale milele natambua, lakini kwa sasa jaribu kujikaza hata kidogo. Unataka kuacha kazi, njaa itatua ujue. Sasa mchizi si anajua kwamba kama Nike akiacha kazi pale, watakula nini eh? Watalipa kodi vipi? Yaani kwanza hapo yeye mwenyewe anamtegemea mchumba wake. Tena anamtegemea kwa kila kitu. Haya bana. Siku nyingine kazini kama kawaida, Nike akawatengea chakula pale mabosi wake na nini. Alipomaliza akawa anatoka na chakula kingine tena. Ruti akamuuliza, unakipeleka wapi hicho chakula? Akasema Gift anataka aliye chumbani kwake. Kwa nini sasa? Anaumwa kichwa, kwa hiyo nataka nimpatie chakula kisha nimpatie dawa. Mchizi akaona hii ni sawa kabisa. Ruti akadakia kule. Emsubiri tena. Akasimama. Hivi jina lako unaitwa nani vile? Nike, si ndio? Ngoja nikuulize swali. Kwani wewe ni mamake na Gift? Ehe, na ni tangu lini umeanza kufanya vyote hivi? Ngoja kwanza. Eti Chaz, una uhakika hautembei na huyu msichana? Kila mmoja alishangaa pale. Mama akaendelea kukaza tu, anaongea huyo. Akasema bado nashangazwa mno. Kwa uelewa wangu nimekuuliza swali dogo tu na jibu lake ni ndio au hapana. Kisha akachukua kile chakula akaondoka nacho. Sasa walivyobaki hapa, mchizi akamwomba msamaha kwa kitu ambacho kimetokea. Adenike akasema ni sawa tu. Hata hivyo ni haki yangu kupitia hayo. Sio haki yako kupitia vitu ambavyo ni tabia mbaya. Binti akasogea kwanza. Lakini wewe pia unapitia hayo, si ndio? Mchizi akaona kama ni kweli hivi. Kabinti kakasema, sasa kwa nini bado unaendelea kumng'ang'ania? Mchizi akashtuka kwanza. Nike akageuka kisha akaondoka zake. Lakini akasimama tena, kisha akaomba msamaha kwa kitu ambacho kimetokea. Sahau tulichoongea, kisha kakaondoka zake. Ila kanapenda kujiamulia mambo aka. Aya bana. Huku ndani mama amekuja kumpatia chakula Gift. Gift akamuuliza, Auntie Ruti, ngoja kwanza, huyu sio mtoto wake kwani? Mbona huyu mama anampenda sana huyu mtoto? Tutaelewana tu hapo mbele mazee, tukaze tu. Nikuulize swali. Ehe, sawa tu, niulize. Kwa nini unanipenda mimi lakini unamchukia baba yangu? Unasemaje? Kumchukia baba yako? Kila mara huwa unagombana naye tu, lakini kama unampenda usingefanya hivyo. Ruti akakosa majibu ya haraka pale. Ila akasema kwamba ni ngumu kukueleza kwa sasa. Hata hivyo hujisikii vizuri, si ndio eh? Kichwa kinakuuma, lakini nina uhakika ipo siku utanielewa tu. Gift akakubali tu. Akarudia tena, simchukii baba yako, sawa eh? Gift akakubali tena. Sasa hapa tutaelewa tu kuna siri gani, maana mambo yanavyoenda. Haya bana. Sasa Adenike aliporudi nyumbani kwake, kumbuka tu mchizi Tobi hayupo na aliondoka kwa hasira mno. Kwa hiyo mpaka sasa hivi yeye mwenyewe hajui yuko wapi.
Binti akiwa hapa anakumbuka tukio ambalo limetokea kipindi yuko mtoto sana. Alilelewa na mamake wa kambo mzee. Huyu mama alikuwa mpendi kishenzi mzee, bila sababu tu anamfokea, anampatia kazi ambazo zisizoisha. Sometimes akimkuta anakula chakula pale alafu hajafanya kazi au kazi zipo tu za kufanya, hilo ni kosa kubwa mno. Mara analowesha chakula chake kisha anamlazimisha kula chakula chenye maji. Cheki anavyokalazimisha aka katoto kula. Hivi hata kama ni wewe ndo baba huyu mtoto, hivi ukimwona zi utamvunja huyu? Haya bana. Akiwa hapa kisha mlango ukagongwa, akaenda kufungua tu, alikuwa ni rafiki yake. Huyu dada bonge anaitwa Bora. Yeye ametoka kusali kipindi cha usiku mzee, lakini huyu binti yeye hakwenda leo. Akawa anamwambia kuwa leo pasta ametufundisha jambo kubwa sana, halafu somo lilikuwa tamu kinyama. Ametufundisha kuhusu msamaha, ametuambia kuwa vinyongo vinazuia baraka zetu kwa kiasi kikubwa mno. Ametufundisha tunapaswa kusamehe mtu yeyote tu, na haijalishi hata kama amekuumiza kiasi gani. Unapaswa kuacha viende tu kisha msamehe, mambo yawe sawa tu. Sasa Nike mawazo akampeleka mbali mno. Bila shaka alikumbuka jinsi ambavyo alilelewa na yule mwanamke. Haya bana, hii movie ina matukio mengi kishenzi. Yaani tunarushwa huku, tunarudishwa huku, na imani utaburudika sana. Sasa kama ndo siku ya kwanza kukutana na hii channel, haujachelewa kabisa. Subscribe hapo, bonyeza hiyo alama imeandikwa subscribe hapo chini, kisha uenjoy movie kali za JPM Movie. Okay, tuendelee. Sasa leo kazini tena, Gift akamshukuru Nike tu. Kwani sasa unanishukuru wakati hata bado sijamaliza kukusuka? Gift akasema, sikushukuru kwa sababu hiyo Nakushukuru kwa sababu ya uwepo wako tu. Najua mamangu huwa ni mkatili sana kwako. Nike akasema, napenda kukujali wewe tu, kwa hiyo hayo mengine achana nayo. Natamani ungeolewa na baba yangu. Akasema, tulia bana unataka tuingie kwenye matatizo wewe? Lakini hivyo ndo ninavyojisikia mimi sasa nifanyaje? Nike akamuuliza, vipi lakini amekuwa namna hii kila siku? Baba alisema yeye ana shida ya akili kidogo. Kweli? Ndiyo, lakini hata hivyo huaga simwamini baba. Ghafla pale pale Ruti akaingia. Yaani mama asemwi mzee. Ruti akamwomba Nike kuwa kesho anatakiwa afike mapema sana kwa sababu ataenda shopping, kwa hiyo anahitaji msaada wake kidogo. Nike akasema, samahani, kesho sitaweza kuja kwa sababu nitaenda kumuona mamangu wa kambo kwa anaumwa sana. Kwa hiyo siku hizi unaweza ukaamka tu ukajipangia likizo, si ndio? Akasema hapana, ameomba ruhusa kwa Chazi tayari. Ruti akaona, sasa ngoja nimfuate huyo huyo aliyetoa ruhusa. Si anatoa ruhusa bila sababu akaondoka. Kweli bana, akamfuata mpaka chumbani huko anamwashia moto kishenzi. Kisha akamwambia anataka tu amfukuze huyu binti, amtaki hapa. Chiza akasema hamna mtu kuondoka hapa. Umesahau jinsi ilivyokuwa ngumu kumpata mfanyakazi mzuri kama huyu. Sawa, lakini mimi sijali, mimi najali sasa. Tazama, anapika, anafanya usafi, anamhudumia Gift vizuri. Hakuna sababu ya kumwacha mwanamke sahihi na mzuri kama huyu eti kwa sababu ya hofu zako tu. Ngoja. Umesema mwanamke mzuri? Ndiyo, nimesema hivyo. Kakaanza tena. Si nilisema eh? Nilisema unatembea naye, si ndio? Kuna sababu gani ya kumuita mfanyakazi eti ni mwanamke mzuri sasa? Mchizi akasema, unajua nimechoka kujielezea, kwa hiyo amini unavyoamini. Kisha mchizi akaondoka. Ruti akabaki analalamika tu, piga mayowe kishenzi. Mchizi ndo kwanza ameenda zake kulala. Huku leo Nick alikuwa anamwaga boyfriend wake kuwa anaenda kumuona mamake wa kambo huko na atakaa kwa siku kama 7 hivi. Akaanza kumpa maelekezo: usikojoe kitandani, usiache nyumba chafu, usiweke viatu ndani, weka pale mlangoni, sawa? We sio mnyama, kumbuka, we ni binadamu wa kawaida kabisa. Akampatia maelekezo ya kawaida kabisa, maana anamjua huyu akili mbili. Mchizi akauliza, kwa hiyo unaondoka kama hivyo tu? Nick akasema ndiyo, na ndo navyoondoka hivi. Lakini ngoja, una uhakika hujasahau kitu chochote? Nick ikabidi aje kwanza ampatie hata kisi la mwisho na nini eh? Jamaa kakataa pale. Akasema hujaacha pesa matumizi, mimi nitaishije sasa? Kampotezea mudi kabisa mzee. Akauliza, kwani uko kwenye wheelchair? Hapana. Unatumia magongo? Hapana. Una mikono, una miguu na bado huwezi kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Unaniomba mimi pesa. Hivi wewe ni aibu wewe mzee? Nick akasema yeye anaondoka tu. Nick, eh? Huwezi nifanyia vitu kama hivyo bana. Come on. Bidada huruma ikamjaa pale. Si unajua wanawake bana. Ikabidi atoe begi lake achomoe kibunda cha pesa. Na ikabidi tu ampatie pesa hata kidogo, wagawane umaskini. Tobi akafurahi kinoma. Yaani lilifurahi kijenzi. Jamaa likapata na nguvu ya kumsaidia begi kabisa. Kisha akaondoka zao. Alipofika akajitambulisha. Mama akamruhusu, tena alikuwa anasubiriwa kwa hamu mno. Kwa hiyo ikabidi waingie mpaka ndani. Sasa hapa sio kwa mamake wa kambo. Hapa ni nyumba anayouguzwa tu. Huyu mama ashauza kila kitu. Tutajua tu mbele huko akishaingia ndani. Cheki mama alivyoharibika mzee. Kwanza chumba kizima kina harufu kali kinyama. Sasa mama akaomba apatiwe nafasi aongee naye tu. Basi yule muuguzi ikabidi awapishe. Binti ameziba pua, kuna harufu kali mno. Hivi unajua harufu kali? Alafu ana hasira na huyu mama kishenzi, alafu kitambo mno. Mama akasema sikuwa nafikiri kama unaweza ukafika mahali hapa. Niki akamkata jicho hilo, kisha akamuuliza, unataka nini hasa? Na kwa nini umeniita hapa? Harufu ni kali mazee. Mama akasema ni msamaha tu Naelewa sistahili kabisa na nilikuwa mtu mbaya sana kwako. Kwa Kwa hiyo umeamua kuniomba msamaha kwa sababu unajua kifo chako kimekaribia, sio? Mama akasema sivyo hivyo bwana eh? Mzee wako alikupenda sana wewe. Nilikutazama kama msaliti kwangu, maana mzee wako alikupenda sana isee. Hata hivyo natamani kifo kije sasa hivi tu kwa sababu nimepoteza kila kitu. Nike ikabidi asogee kwanza. Una maana gani kuongea hivyo? Baada ya kifo cha baba yako, oya mazee, harufu ni kali mno. Binti akaziba pua kwanza. Mama akaendelea, nilipoteza watoto wangu wawili kwenye ajali ya moto. Binti akasema sikujua hilo, lakini nikauza mali zote ambazo mzee wako aliniachia, lakini kila kitu naona kimenigeukia mimi. Kalma imekuja kuchukua nafasi yake kwa sasa. Akamwambia haya maisha yamekuwa yasiyo na maana kwangu kabisa, maana nimefanya vitu vingi vibaya, nimefanya uovu mwingi, nilikufanyia mengi machafu hata hivyo. Mama akaomba msamaha pale, anahitaji kusamehewa tu. Tafuta nafasi kwenye moyo wako, unisamehe tu, nife kwa amani. Mama alitia huruma sana ise. Niki akasema nilipoamua kuja hapa nilikuwa tayari nimekusamehe, ndio maana nimefika mpaka hapa. Mama akashukuru mno, hakuamini ise. Kisha akamwambia binti achukue hiyo bangili, na hii sio bangili tu ya kawaida, sawa eh? Bibi yangu alimpatia mama yangu na mama yangu pia akanipatia mimi. Hii bangili itabadili maisha yako kwa ukubwa mno, ila kama tu utaitumia vyema. Mimi sikuitumia vizuri, ndio maana nimeishia hivi nilivyo. Niki akashangaa mno. Mama akasema lazima uichukue tu na kisha utatamka mambo matano tu ambayo unatamani yatokee katika maisha yako. Akamlazimisha aichukue tu ile bangili huku anakohoa kishenzi. Niki ikabidi aichukue, ila mama akawa bado anakohoa kishenzi. Sasa Niki ikabidi atoke ili akamchukulie maji. Mama aliendelea kukohoa mno, kisha akafariki. Waliporudi wanakuta mtu ameshafariki kitambo. Muuguzi ikabidi amkague kwanza ahakikishe kama amefariki. Kisha akasema alisema akifariki azikwe moja kwa moja, hakutaka kupelekwa monchwari, sawa eh? Kisha kaondoka zake. Hivyo ina maana kwamba anatakiwa azikwe muda si mrefu. Binti alichoka mno. Ina maana huyu nimefika tu naye akafariki. Ina maana alikuwa amesubiriwa yeye tu. Akaitazama tu ile bangili. Sasa je, hivi kweli hii bangili itakuwa na huo uwezo ambao mama ameusema? Watu walifanya msiba pale wa kumfariji, walimfariji, na baada ya muda wakamaliza na kuzika kabisa, na ikabidi watu watawanyike, na yeye ikabidi tu aondoke kwa sababu pale haikuwa ni nyumbani. Kila kitu kimemalizika sasa, na Nick ikabidi arudi nyumbani. Sasa huku town mchizi alikuwa na mwanamke mwingine huku chumbani. Lishikaji likamwambia kwamba au huaga unawekaga asali kidogo hapo katikati, maana sio kwa utamu huu mzee. Naona unatafuta mazingira fulani ili tuichape raundi nyingine, si ndio? Kama kawaida natamani turudie tena na tena, hata ukitaka mpaka kesho. Huyu mwanamke alikuwa anajiandaa ili atoke, lakini limchizi likasema, ngoja kwanza, kwani kuna ulazima gani wewe kuondoka eh? Baki tu bana hapa tu enjoy eh? Likambembeleza kinoma. Sasa vipi kama kuna mtu atamwambia dada yako kwa nilikuwa hapa? Yaani Tobi amemwambia huyu dada kwamba anaishi na dada yake hapa. Likasema usijali bana eh. Yaani hapa kila mtu hapo anajali mambo yake, sawa eh? Ghafla mlango ukagongwa pale pale. Mchizi ikabidi aende kuangalia. Chapo akarudi akafunga mlango. Mlango ukafunguliwa kwa nguvu mazee. Niki akaingia. Alivyotazama mbele akamwona yule mwanamke. Niki taratibu mno akaanza kumsogelea. Kisha akamuuliza, wewe ni nani? Binti sakajua ni dada yake na Tobi mzee. Niki akawaka kishenzi. Yaani kawachanganya vizuri huyu mchizi. Sasa Niki ikabidi amfukuze yule binti kwanza ili mambo mengine yaendelee, waongee wao wawili. Binti akaondoka. Kisha akamrudia mchizi. Sasa mimi ndo nakulisha humu ndani na kufulia. Sasa hizo boxer ulizovaa hapo mimi ndo nimekununulia. Bado nalipa kodi ya hii nyumba na bado umeamua kunichiti kweli? Mchizi naye akajaa upepo pale, mapepo yake akapanda. Kwa hiyo unataka nini sasa? Sawa, unafanya hayo yote. Kwa hiyo sasa, kwani wewe ni mtu wa kwanza kunifanyia vitu kama hivyo? Au unatarajia kwamba mimi nitapiga magoti kisha nikunyenyekee, si ndio? Eti kwa sababu ya vitu ambavyo unanifanyia mimi. Adenike akuremba wino akamwambia tu aondoke. Kweli bana, mchizi akasepa. Liko serious mzee, likachukua begi likakusanya nguo pale linataka lisepe. Mpaka binti kabidi amshangae kwanza. Huyu mchizi anajiamini nini? Unategemea mimi nikuombe msamaha wewe? Nikunyenyekee kabisa nipige na magoti? Mchizi hakuwa anatania kabisa, yuko serious. Sasa mchizi alipotaka kuondoka, binti kwa hasira sana akaanza kumtamkia maneno magumu mno. Natamani hata basi utakalolipanda lipate ajali lianguke tu hata muumie vibaya. Mchizi akasema hakuna kitu kitanipata wewe, hakuna. Kisha akaondoka zake. Niki alijawa na hasira mno. Sasa kumbuka tu mkononi amevaa ile bangili aliyoachiwa na mama yake wa kambo. Haya bana, tunatupa masaa machache tu. Mbele tunaona kuna ajali. Kibajaji kimeanguka, watu wameanguka huku na watu walikuwa wanasaidia saidia hapo. Lakini hatukufanikiwa kuwaona watu ambao wamepata ajali. Sasa nini kinaendelea? Watu waliendelea kusaidia tu pale jinsi ambavyo ajali imetokea. Sasa muda mchache Niki akiwa hapa, kuna mtu akagonga mlango. Alikuwa rafiki yake bora, alirudi tena. Binti akasema kwamba ameenda dukani kwake hii asubuhi tu, lakini amekuta duka lake lipo tupu, yani wameiba kila kitu. Ikabidi wakae kwanza ili waongee vizuri. Akasema wezi wamebeba kila kitu, hawajaacha chochote. Niki akaanza kumfariji Bora, lakini ikawa ni kazi ngumu mno.
Sasa kitu kibaya zaidi, Bora alichukua mkopo kwa ajili ya kuchukua mzigo mpya pale dukani kwake, na ndio huo mzigo wote wamepita nao mazee. Sasa wakiwa pale wanashauriana, Nike akapata wazo kuwa wanatakiwa waende tu hata polisi wakatoe taarifa kwanza. Kweli bana, wazo likawa bomba na ikabidi waondoke. Baadaye jioni Nike akawa amepumzika hapa akiwa na mawazo mengi mno. Akaletewa taarifa na yule binti alikuwa anachitiwa na Toby. Nike akaanza kumfukuza, hataki kumuona hapa. Akamwambia Toby amefariki. Akasema amefariki jana hospitali, alipata ajali mbaya mno. Nike akaishiwa nguvu aisee. Akasema subiri, umesema amepata ajali ya gari? Ndiyo, na ajali ilikuwa ni mbaya sana, mbaya mno. Kabla ya kifo chake ameniagiza nije nikwambie maneno haya kwamba anaomba msamaha kwa kila kitu alichokifanya kwenye maisha yako. Pia amesema hivi, tukaoneshwa lile tukio ambalo binti alitamka maneno kwa hasira. Upate ajali huko uendako unatamani hata umie vibaya. Hii ina maana kuwa ile bangili inafanya kazi vizuri tu. Yule dada ikabidi aondoke. Niki aliwaza mengi mno, kisha akaikumbuka ile bangili, akaitazama. Hakuwa anaamini kilichotokea mazee, kisha akalitupa kule. Haya bana, hii bangili ina siri kubwa eh. Hata kazini hakuweza kuwa sawa kabisa, mawazo ni mengi mno, yani unaweza kumuita asisikie hata kidogo. Akasema samahani, sikuweza kukusikia ulipoingia ndani. Mchizi akasema Gift alisikia anapiga honi, kwa hiyo yeye ndo alikuja kufungua. Akasema okay sawa. Mchizi akamuuliza wewe uko sawa kweli? Akasema ndiyo, na chakula kitakuwa tayari muda si mrefu, kwa hiyo tafadhali subiri tu. Hey, ila ukitazama vizuri ndo kwanza hata nyanya hazijafanyiwa chochote, yani bado kabisa chakula hata hakijawa kwenye mpango wa kuiva. Baadaye akarudi mpaka nyumbani kwake, lakini hakuwa sawa. Kwenye ndoto sasa akamuona yule mamake wa kambo, akamrudishia ile bangili yake. Mama akasema ichukue tu, unaihitaji bado. Binti akakataa. Toby amekufa kwa ajili yangu lakini nilikwambia uitumie vizuri, au sikusema hivyo? Hata hivyo wote tunafahamu kuwa Toby hakuwa mtu sahihi, kwa hiyo ichukue tu. Binti akairudisha, mama naye akairudisha tena, Nick akamrudishia pia. Mama akasema vipi kuhusu rafiki yako Bora? Binti Mo kaanza kwenda mbio, kwani amefanya nini? Akasema ndio maana unapaswa kuichukua sasa, kwa hiyo ichukue tu. Nick akaanza kutetemeka huku anaitazama ile bangili, akaitazama kamera na hema kinoma, mapigo ya moyo yanaenda mbio kishenze se. Akashtuka kwenye ndoto, chapo akaenda kuchukua ile bangili sehemu ambapo alikuwa ameificha. Akaitazama. Sasa hakuwa anaelewa aitumie kweli au hii bangili ina uongo wake tu. Kumbuka tu aliambiwa aseme mambo matano tu, yeye tayari ameshaongea jambo moja, japo ilikuwa ni wakati ambao hakuwa anafahamu kitu chochote na alikuwa na hasira mno. Hivi kuna ukweli juu ya hili jambo kweli? Sasa leo binti alikuja kazini. Wakati anaingia hapa akakutana na bosi wake. Wakasalimiana pale na nini. Mchiza akasema nilimpeleka Gift shuleni mapema mno, kwa hiyo hayupo ndani leo. Kwa nini huendi kazini leo? Mchiza akasema anaenda kuonana na daktari, maana jana alikuwa na ugomvi na mke wake. Kwa hiyo kwenye kugombana pale mke wake akampiga na kiti. Yesu wangu, kiti chote? Akasema ndiyo. Nimehisi kizunguzungu tangu jana usiku, kwa hiyo siko sawa. Nategemea hutopata shida kubwa zaidi eh? Mchizi akamuuliza, lakini unaonekana kama una jambo fulani unataka kusema. Akasema ndiyo ninalo, lakini inaweza kutukosanisha. Wakaona mambo yasiwe mengi mzee. Mchizi ikabidi aondoke. Baadaye jioni kabisa mama Mjingo ndio anarudi sasa. Akauliza wengine wako wapi? Akasema Gift ameenda kulala, lakini mume wako bado hajarudi tangu aende hospitali. Hiyo tabia ni ya kawaida kwa Chazi. Kwa hiyo unaweza kuondoka pia. Lakini subiri, kwa nini unamchukia sana mume wako? Binti aliongea kwa ujasiri sana ese. Ruti akamsogelea akimwangalia, unaongea na mimi? Samahani kwa swali langu la kukuvunjia heshima. Lakini Gift anahangaika sana eh? Mnapaswa kubadilika kwenye hii nyumba. Nani amekupa nguvu ya kuongelea kuhusu ndoa yangu? Nisikilize kwa umakini. Kama kuna vitu ambavyo vinapaswa kubadilika humu ndani, kitu cha kwanza ni wewe. Unajua nini? Nimekufukuza kazi kuanzia sasa. Akamtukana pale kisha akaondoka zake. Hey, ndo ameachishwa kazi hivyo kama masiala. Asubuhi ilivyofika, Gift anakula ili aende shuleni. Na Ruti ndo akabidi amsimamie kila kitu maana si amemfukuza mfanyakazi. Kisha akamuuliza, mbona huli chakula kwa nini sasa? Natamani ningekula chakula cha Antinike. Mama akaona ameshaharibu kazi mzee. Akasema sawa, naelewa unapenda chakula cha Antinike, lakini kwa sasa unapaswa upende cha kwangu pia mpaka tutakapombadilisha mfanyakazi mwingine. Kwa nini umbadilisha sasa? Huku mzee wake anakuja tu. Ruti akasema tunabadilisha kwa sababu nilimfukuza jana usiku. Umefanya nini? Umenisikia vizuri kabisa Chazi. Nimesema nimemfukuza jana usiku. Gift kwa hasira akasimama kisha akaondoka. Bila shaka hapo ameshamkwaza mzee. Na mzee ikabidi amfuate mwanae ili aongee naye. Kwa nini mama ni mkatili hivi? Antinike ni mtu poa sana eh? Hajawahi kunifanyia vitu vibaya. Usijisikie vibaya mwanangu eh? Na kuahidi nitamrudisha hapa. Kweli baba? Akasema ndiyo na kuahidi. Haya mambo ya watoto tena. Wakawekeana ahadi pale na nini. Mchizi inabidi amrudishe mfanyakazi. Sasa huku kwa Nike hana amani kabisa. Akakumbuka tu ile bangili. Ikabidi aitazame. Akaona ngoja leo, ngoja ajaribu kitu kingine tena. Leo akawa serious kidogo mzee. Akasema natamani na kutegemea kuwa rafiki yangu bora arejeshewe vitu vyake vyote alivyovipoteza. Naomba itokee tena kwa uharaka mno. Akamaliza.
Haya bana, ngoja tuone sasa kama bangili itafanya kazi. Sasa kesho yake akiwa hapa ameweka ugali wake na nini, yuko tayari kula. Akanawa, akaanza kukata tonge mzee. Akasikia mlango unagongwa. Akauliza ni nani huyo? Kimya. Ikabidi aende kuangalia mlangoni kuna nini? Sasa alipofungua tu, kumbe ni bosi wake Chazi. Hakuongea chochote, mchizi akapitiliza mpaka ndani mzee. Binti akauliza, kwani umejuaje ninapoishi? Mchizi akaomba kwanza hata aketi kisha wataongea tu. Nyie watu wangu, nyie watu wangu, mwe mnaweka vyumba vyenu safi eh? Muda wote kuna wageni wanaweza wakatokea na wanakujaga bila taarifa. Haya, ikabidi mchizi akae kwanza kisha waongee kwa undani sana. Kakauliza tena, we mzee, umepajuaje ninapoishi mimi? Nilikuwa nafahamu muda sana. Nilikufuatilia vizuri kabla hata sijakuajiri. Sasa kisha mchizi akaenda direct, lakini kabla hajaendelea, siwezi kurudi kabisa kwenye kazi. Na sitaki nilete shida kati yako wewe na mke wako. Mchizi akasema kama ni hilo tu, mimi na mke wangu huwaga tuna ugomvi siku zote na tutakuwa na ugomvi tu, na yeye hawezi kukufanya kitu chochote. Mchizi akamshika mkono kisha akatoa ule ugali wake mkononi, akaanza kumnawisha huku akisema kuwa hakuna anayemsimamia Gift na kulinda nyumba kama wewe. Hata Ruti analifahamu hilo. Binti akaanza zile unajua Mchizi naye akamjibu, akapigana za uso pale na nini. Kisha Niki akashtuka, akasema ah, asante sana asante. Mchizi akamsogelea kabisa, akamwambia Gift anataka wewe urudi. Kimya kidogo kikatawala. Hata mimi nakuhitaji pia. Hiyo ikawa kama kichocheo mzee. Binti akaanza kutazama mdomo. Mazee, ngoja. Ukiona mtoto wa kike amekutazama hivi, oya, ni wewe tu unamchelewesha. Sasa ole wako usimkisi hata kidogo. Cheki jicho lilivyolegea mzee. Ilikuwa bado ni kidogo tu. Mchizi ndio ikabidi amshinde shetani. Bila hivyo mazee, haya bana. Dunia nzima nimebakiwa mimi na huyu mchizi tu kwenye hili swala la kumshinda shetani kwenye nyakati kama hizi. Hauamini eh? Kwa hiyo Chazi akamwambia arejee tu nyumbani. Binti akakubali, lakini hakuonekana kuwa sawa kabisa. Mchizi hakuwa na mengi, ikabidi aondoke zake tu. Moyo ukawa unaenda mbio, joto ni kali sana hapa mjengoni. Binti sijui kimemkuta nini mazee. Sasa huu bora rafiki yake na Nike ikabidi ahamie hapa moja kwa moja, kwa maana alikuwa hana mahali popote pa kuishi na kila kitu kimeharibika kwa sasa. Kisha Bora akamshukuru tu rafiki yake kwa kila kitu ambacho amemfanyia. Ila Nike hakuwa na noma kabisa, ni mtu poa sana. Sasa wakiwa hapa wanakula stori mbili tatu, hasa zile stori za binti kufukuzwa kazi, Bora akapigiwa simu. Akamwambia pokea simu yako kwanza. Binti alivyopokea kisha akasema ndio mimi, ndio mimi ndo Bora. Kisha akashtuka akasema nakuja, kiufupi tu niko njiani nakuja. Kumbe walikuwa ni polisi wamempatia taarifa kwamba vitu vyake vyote vimepatikana. Chapo ikabidi waelekee kituo cha polisi kuangalia hivyo vitu. Sasa hii ina maana gani? Kumbe ile bangili inafanya kazi eh? Si mnakumbuka alimwombea rafiki yake apate vitu vyote. Haya bana, hii bangili hata mimi naitaka mazee. Siku zilienda mno na Niki alirudi kazini na nini, mchizi hakuamini hata kidogo. Mchizi akauliza kwani naota au? Akasema ngoja nikuangalie. Hapana bana, nimeamua kuendelea tu na kazi. Akauliza kama Madam Ruti yupo ili amuombe msamaha. Mchizi akasema hayupo na ameenda nyumbani kwake, ameenda kusalimia wazazi kidogo. Haya bana, maisha yakaendelea kama kawaida. Niki aliendelea na kazi pale mpaka mida ya usiku. Sasa mida ya usiku mchizi alikuja kuulizia chakula kama kiko tayari. Akasema bado nisubiri kama dakika 15 tu hivi kisha kitakuwa tayari. Lakini mchizi akawa bado ameganda tu hakutaka kuondoka. Binti akauliza, kuna kitu labda unahitaji? Hapana, niko sawa tu. Niki akaendelea na kazi zake. Mchizi akasogea taratibu kisha akamshika. Niki akauliza, unafanya nini wewe mzee? Mwamba akasema labda Ruti alikuwa yuko sahihi. Kuna jambo nalihisi kabisa mimi na wewe hapa eh? Kama kawaida yao wakataka wanywe michuzi pale. Kabla hawajafanya lolote wakashtuka kuna mtu alikuwa anaingia jikoni. Ala, kumbe alikuwa ni Gift. Hiyo ndio ilikuwa ponapona yao. Kakapitiliza mpaka kwa Nike. Kakamwambia, Auntie Nike, unaweza kuja chumbani kwangu, kuna jambo nataka unionyeshe. Nike akasema ni sawa tu, twende tuondoke. Anakapenda sana kakatoto, kisha akaondoka zao. Mchizi akabaki ameduaa kinyama. Sasa Nike ikabidi arudi nyumbani kwake. Akawa anachezea ile bangili yake na nini, yuko mwenyewe tu. Lakini akatamani aseme kitu eh. Akaona ngoja niitumie tena hii kitu, ngoja leo niwe serious tena. Akasema natamani na kutegemea Ruti amwache Chazi na asirudi kabisa, waachane mazima. Na akawa amemaliza. Hiyo ndo sala yake mzee. Siku zikazidi kuendelea. Sasa leo kazini binti amekuja amechelewa kinoma. Samahani, nimechelewa kufika, palikuwa na ajali njiani, kwa hiyo palikuwa na traffic jam. Mchizi akasema ni sawa tu, Gift hataweza kwenda shule hata hivyo, kwa hiyo usijali. Hapana, naweza nikamwandaa kwa haraka haraka tu na hatochelewa. Chazi akamwambia Ruti ametoka hii asubuhi hapa na ameniambia kwamba anataka tuachane, anataka taraka. Binti kwa furaha ghafla akasema nzuri, hiyo ni nzuri kabisa. Akavunga. Samahani na pole, nilifikiri hili jambo lilikufurahisha maana ni taarifa bomba sana. Kwa nini una huzuni sasa? Mchizi hakuwa na mengi, akasema naenda kujiandaa ili niende kazini, kisha akaondoka. Sasa huu binti yeye anachukulia kitu ni poa tu, ila ngoja, kwa nini mchizi anaonekana na huzuni sana wakati kila mara alikuwa anagombana na mwanamke wake?
Hapa tena pia bado kuna siri, tutaifahamu tu, yani hatuwezi kuacha chochote. Baada ya siku chache tena mchizi anaingia ndani, ana hasira kinoma, amevurugwa, tai imeruka huko, mara amwage maji kwa hasira, anaonekana hayuko sawa. Nick akafika mahali pale akamuuliza, bosi, vipi tena, kwa nini umerudi kutoka kazini? Akasema nimefukuzwa kazi. Yesu wangu, kwa nini sasa? Ni Ruti amehusika katika hili pia. Baba yake ndo alikuwa mmiliki wa pale ofisini ninapofanyia kazi, na inaonekana yuko serious kabisa na taraka, kwa hiyo amenifanyia mchongo, nimeacha kazi. Kwani ile bangili jamani ina shida gani? Haya bana. Cheze akasema kabla sijakutana na Ruti nilikuwa nipo nipo tu, sikuwa naishi kabisa. Mke wangu alifariki alipokuwa na mzaa Gift. Kwa hiyo ikabidi nilee mtoto mwenyewe na haikuwa ni rahisi, ilikuwa ni ngumu mno. Kwa hiyo nilipambana kishenzi. Na hapo Ruti ndo aliingia kwenye maisha yangu. Kwa hiyo aliyatoa maisha yangu kuanzia chini kabisa mpaka juu. Yaani hapo unaponiona juu, Nikakuuliza, kwa hiyo ndo maana haukuwa unataka uondoke, si ndio? Bila kazi yangu sitaweza kulipa kodi hapa, eh? Sasa mchizi inaonekana hakumpenda, si ndio eh? Ila ilikuwa ni kwa sababu ya pesa na maisha magumu aliyokuwa nayo. Subiri kwanza. Unajua wengi wetu tunaishi kwenye maisha haya si kwa sababu ya sehemu husika tuliopo, bali ni kwa sababu zingine tofauti kabisa. Mwingine yuko kwenye ndoa si kwa sababu ya upendo, eh? Bali alichoka kuwa nyumbani, ikabidi aolewe na mtu ambaye hata hampendi. Na wengine wapo tu kwa sababu ya pesa. Ni vitu tofauti tofauti, kila mmoja na stori yake. Ndio maana ugomvi kwenye ndoa hauishi, watu hawaelewani huko mitaani. Haya bana, kama kawaida, binti akarudi tena nyumbani kwake. Rafiki yake akiwa amelala, akaona ngoja afanye kitu, akaikamata ile bangili, akaanza tena maombi yake, akasema natamani na kutegemea kwa ajili ya Chazi apate kazi nyingine yenye mshahara mzuri zaidi hata kuliko ya mwanzo. Akawa amemaliza. Hii nayo sijui itafanya kazi, ngoja tusubiri. Kama kesho yake asubuhi, mchizi anampa taarifa binti kuwa rafiki yangu amenipigia simu, ameniambia kwamba kuna nafasi kubwa mno ya kazi, kwa hiyo amewapendekezea kuwa mimi ndo napaswa kuwa pale. Binti ya kuamini aisee, akambariki sana mchizi pale na nini. Kwa hiyo mchizi anapaswa kwenda kwenye interview leo hii hii asubuhi. Mchizi akaacha maagizo pale kisha akaondoka zake. Binti alichekelea kinoma akacheza. Sasa hili ni kama jambo la tatu binti analiomba, na aliambiwa aombe mambo matano tu. Haya bana, sijui itakuwaje hapo mbele. Baada ya muda mwingi, mchizi leo akamwomba Nick anapaswa kuhamia hapa nyumbani kabisa na inabidi waishi pamoja tu. Akauliza, uko serious mzee? Jamaa akamsogelea kisha akasema ndio. Ehe, namaanisha ndio. Akamchapa pale na kizi kabisa mzee. Binti hoi, hisia mpaka Kigoma mazee. Haya majamaa alikuwa anapendana toka kitambo tu, alikuwa anatutania hapa, si ndio eh? Mambo yakabadilika kwa uharaka sana. Akahama kule kwake kabisa na ikabidi amwache rafiki yake. Akamwachia nyumba kabisa. Huku mambo yakawa mambo sasa. Yeye ndio mama mjengo mzee, anamfundisha paka mtoto kupika na nini. Anashughulikia kila kitu hapa nyumbani. Sasa ukirudi katika upande wa mapenzi, hey, mapenzi ndio mahali pake mzee. Yaani mapenzi wanafanya muda wote wakijisikia tu mahali popote. Sikuna mjengo wa kutosha. Kwa hiyo kwake kila kitu kikawa ni kizuri kwa muda huu na akawa kama mke kabisa. Tunatupwa pia baada ya muda mwingi, akampa rafiki yake taarifa kuwa amepata ujauzito. Mbona mambo yanaenda haraka haraka? Yaani anaenda chapu hivi. Rafiki yake Bola naye alivyohana Iana akampongeza sana rafiki yake wazee, maana sio kitu kidogo kupata mimba eh. Lakini akasema nilikuwa nawaza hivi Chazi atanioa kweli? Hiyo ni lazima, lazima atakuoa tu. Lakini unajua ni mwaka sasa umepita eh. Akasema usijali bana eh. Uzuri huko ndani ya mjengo, kwa hiyo utaolewa tu. Kwa hiyo wenyewe akachukulia sasa kwa sababu ana ujauzito wa msela, basi kuolewa hapa ni lazima mazee. Kwanza wakaanza na vurugu za kuchagua rangi na nini eti watakazovaa kwenye sherehe. Hata jamaa alivyokuja kupatiwa taarifa alifurahi mno na alionekana kuchekelea kabisa. Akamshukuru sana Nick aisee. Na ni kwa sababu ameongeza kiumbe kingine eh? Kwao ikawa ni burudani hapa. Muda ukapita pia. Sasa ile mimba ikawa ni kubwa na nini na muda umepita sana. Mimba ilipokuwa kubwa tu ni kama kulikuwa na shida kati yao. Mwanamke hakuwa sawa wala hakuwa na raha. Nick akauliza, kipi kinaendelea we mzee? Maana mchizi amebadilika mno, unachelewa kurudi na nini? Akasema samahani tu eh, umekuwa ukiniomba samahani sana. Niambie tu kipi kinaendelea, au kuna kitu natakiwa kupaswa afu unanificha? Niambie tu. Mchizi akamwambia hakuna jambo lolote. Kisha akasingizia kazi pale na nini, mara simu yake ilizima, na hiyo ndo sababu yeye akachelewa kurudi nyumbani na kuweza kumpigia. Sawa, nina maswali mengi ya kukuuliza, lakini nimechagua kukaa nayo kimya tu. Usiku mwema. Kisha binti akaondoka. Hilo likawa limeisha. Sasa kuna siku mchizi Chazi anaonekana hapa akiwa na jimama fulani hivi wanabenga hapa supermarket. Huyu jamaa vipi tena? Kumbe Bola naye alikuwa analishuhudia lile tukio. Akajificha afu akaanza kula nao doria mzee. Tena wanaonekana wakiwa kwenye mahusiano mazito, makisi mbele za watu na nini. Bola akaona kila kitu na akaona kabisa hili jambo.
Mchizi akaingia kwenye gari kisha akaondoka zao. Chapu taarifa ikuweza kuganda mzee, ikamfikia Nike moja kwa moja. Lakini una uhakika kwa kitu ambacho umekiona? Ndiyo, walionekana kama ni wapenzi kabisa. Yaani mpaka mimi pia mwenyewe nilishtuka. Hii ikamuumiza sana binti. Nike akasema ndio maana amebadilika sana siku hizi. Simu zake za kujificha ficha sana. Ananichiti, si ndio? Tulia sasa, Gift atasikia bana. Akasema yupo, ameenda kwenye party kwa rafiki yake huko. Bola akasema urafiki wetu ni mkubwa mno. Mimi sikuweza kuficha kitu chochote. Ndio maana nimekuja kukueleza kila kitu. Siwezi kuona kitu kama kile alafu nibaki nacho moyoni. Naweza nikaungua nacho. Nike akamshukuru tu rafiki yake. Sasa kuna siku Chazi alikuwa anaenda kazini, lakini Nike alionekana hayuko sawa kabisa. Na mchizi alivyotoka tu, Nike akaamua amfuatilie nyuma kwa nyuma. Je, huyu mchizi anaendaga kazini kweli au kuna sehemu nyingine anaondoka? Sasa binti alivyotoka akawa hapa anamsubiri, amekodi kabisa hadi Uber. Na kuna mahali mchizi ilionekana ameingia, kwa hiyo akawa hapa anamsubiri, je atatoka? Kwa hiyo binti ikabidi amsubiri hapa hapa. Walikaa pale mno, alisubiri sana. Ghafla baada ya muda kidogo mchizi akatoka. Alafu mbele yake lipo ile jimama linatembea minyama ya kutosha mzee. Nick akashuhudia kila kitu na akaona mambo yasiwe mengi, akaamua achukue kabisa na video. Akachukua lile tukio lote alirekodi mzee. I say, huyu dada anapitia mengi jamani, na mkumbuke tu ana ujauzito. Mchizi alivyotoka tu, wao pia ikabidi waondoke na inabidi wahi kufika kabla yake. Kweli bana, mchizi aliporejea nyumbani akamkuta Nike tayari ameshajaa sumu kishenzi. Karibu mfalme, eh? Tazama muda unaorudi sasa. Samani, kikao kilikuwa kirefu. Acha. Acha kunidanganya wewe, sawa? Usiendelee kabisa, kaa kimya. Unadhani nimezaliwa jana mimi? Nike ikabidi ampatie simu aitazame ile video ambayo alirekodi kule. Mchizi alivyoitazama vile akachoka kabisa. Yaani alikosa hata nguvu ya kujitetea. Sasa hapo utajitetea nini? Akamwambia lakini nilikuwa nataka nikueleze. Unieleze nini? Ungeniambia nini wewe? Akasema sikiliza, mzee wake ndio anamiliki ofisi ambapo nafanyia kazi. Sasa mbona kama hili tukio linafanana na lile tukio la Ruti? Ila huyu jamaa huyu au anadanganya? Mchizi akasema mpango wake ni kufunga ndoa na yule mwanamke kisha ataomba talaka baada ya kupata kila kitu. Niki akauliza, alianza Ruthi, sasa ni Bianca. Hii imekuwa ikitokea kwa sababu ya pesa tu, si ndio? Mchizi akasimama akasema, sikia, nilikotokea ni pabaya mno, sihitaji kurudi kule tena, eh? Niki akajiona mjinga sana. Kisha akamuuliza, kwa hiyo hata mimi hautonioa, si ndio? Mchizi akatikisa kichwa kumaanisha ndio hatomuoa. Kisha likamwambia, samahani bwana, eh? Msichana alichoka sana. Akasema, natamani ningekuwa na pesa nyingi. Akamsogolea akamtazama, akataka kuongea kitu lakini akashindwa. Akachoka mno kisha akaondoka zake. Sasa ubaya tu hakuwa amevaa ile bangili. Huenda matamanio yake yangefanyika pale, si ndio? Okay. Kama asubuhi mchizi akamwambia Nike kuwa sisi sio maadui tena, eh? Tunaye mtoto tayari kati yetu. Akamuuliza, hivi wewe hata unajali hata kidogo? Akasema ndio, sikiliza. Nitakutumia pesa kwa ajili ya kumlea huyu mtoto. Nitahakikisha ukosi kitu chochote, sawa eh? Kwani wewe ni kipofu eh? Kwa sababu hata kipofu angeona ili angeelewa kuwa mimi nakutaka wewe. Nilifikiri ulikuwa unanipenda wewe. Mchizi akageuka kisha akaondoka zake. Lakini kama ukikumbuka vizuri ni kweli hakuwahi kumwambia kwamba mimi nakupenda wala nini. Hatujawahi kusikia hicho kipande, si ndio? Haya bana, binti kajichanganya mwenyewe. Kuna siku Nike alikuwa biza mno anatafuta ile bracelet yake. Ghafla Gift akaingia, akamuita Nike. Akamwambia niache kwanza, sio kwa sasa hivi. Unatafuta nini kwani? Nimekwambia niache kwanza. Aliongea kwa hasira sana mpaka binti akashtuka. Akasema ah, samani bana, niko natafuta bracelet yangu. Ile nyeupe, ndio hiyo hiyo, ina kidude chekundu pia. Umeiona? Ah, nilichukua nikaivaa kwenye birthday ya Chioma. Umesema nini wewe? Nimekwambia mara ngapi usiguse vitu visivyokuhusu wewe mtoto. Kakabidi kamuombe tu msamaha. Akasema haya ni sawa. Sikia sasa, haya nenda ukaniletee hiyo bracelet. Lakini ilipotea nikiwa kwenye party. Hapo sasa ndio binti akazidi kuchanganyikiwa mzee. Kivipi? Kwa nini? Mtaniua nyie kwenye hii nyumba, mtaniua. Akakatimua pale kabinti kikabidi kaondoke. Sasa itakuwaje? Ikumbukwe tu hajawahi kuomba kitu chochote kwenye maisha yake. Hii ni mbaya mazee. Sasa kwa hayo yote yaliyotokea yakawa mazito sana kwake. Adenike aliamua sasa inabidi tu aondoke kwenye hii nyumba. Japo kwake ilikuwa ni ngumu na ukizingatia na ujauzito, lakini hakuwa na budi. Aliandika barua ndefu, akaiacha mezani, kisha akaitazama ile nyumba kwa muda akaondoka zake. Moja kwa moja alirudi mpaka magetoni kwake alipokuwa anaishi zamani. Kisha akampatia rafiki yake taarifa na nini. Sasa ubaya tu ile bangili imepotea mazee. Labda angeweza kuwa nayo, angeomba hata apate kazi mpya na nini, au apate maisha mazuri, apate hata mume. Sasa bangili haipo tena. Vipi, umeionaje hii kazi? Ulikuwa na mimi storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JPM Movie. Bye, tukutane wakati mwingine.